Lakini kama ambavyo viongozi wa dini wanakapiga vita Kamnobele, na mimi pia nakapiga vita kwa nguvu zangu zote Kamnobele, kwa sababu kanachelewesha maendeleo. Wakati wote tumehimizwa kushukuru na tumehimizwa kuomba, kwani Mwenyezi Mungu anapenda kushukuriwa na anapenda kuombwa. Ndugu zangu, Biblia kupitia Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya ya 1 inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala, maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hilo ndilo lililofanyika hapa leo. Aidha, ukirejea katika Biblia Takatifu, kitabu cha Zaburi sura ya 133 aya ya 1 inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Hakika imani yangu kupitia maombi tuliyoyafanya hapa leo, mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla, tutaendelea kuwa wamoja na hivyo kuwa na mafanikio makubwa. Na washukuruni sana. Wote mnatambua kwamba tangu nilipofika Kagera, wimbo wangu umekuwa ni umoja na mshikamano. Bila mshikamano hatuwezi kufanikiwa. Nimefurahi sana kusikia kiongozi mmoja wa dini hapa akisema anakaombea na Kamnobele kaondoke. Hii nayo ilikuwa ni changamoto yetu ya muda mrefu, lakini kama ambavyo viongozi wa dini wanakapiga vita Kamnobele, na mimi pia nakapiga vita kwa nguvu zangu zote Kamnobele, kwa sababu kanachelewesha maendeleo. Hatutaki Kamnobele, hatutaki Kamnobele. Kwa upande wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Ad-Duha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Maana ya aya hii, Mwenyezi Mungu ameamrisha kuzizungumzia neema alizotuneemesha kwazo, kudhihirisha kwa watu na kuzitangaza baina yao. Aidha, katika surati Luqman aya ya 12, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hakika tumempa Luqman hekima kwamba mshukuru Mungu. Luqman akamshukuru, kwa hiyo akawa mwingi wa hekima kwa kushukuru kwake. Na yeyote anayeshukuru si vinginevyo, bali anashukuru kwa ajili ya nafsi yake, maana manufaa yake hurejea kwake mwenyewe, na faida inayopatikana kwake ni kubakia kwa neema hiyo hiyo na pia kuwa sababu ya kuzidishiwa zaidi. Ndugu zangu, tunapopata kile ambacho tulichopata ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ametukadiria. Nimetumia aya hii kwamba ukizingatia maandiko haya matakatifu hutasumbuliwa na Kamnobele. Ukitumia aya hii utaridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku, hutakuwa na husda dhidi ya wenzako, hutakuwa na choyo dhidi ya wenzako, na hutakuwa na hila dhidi ya wenzako, na badala yake utashukuru ili Mungu akilinde kile alichokupa, lakini pia na ikawe sababu ya kukuongezea kingine zaidi. Nasi Wanakagera tunashukuru. Kinachonipa faraja na furaha kubwa ni ukweli kwamba Wanakagera wote ni wengi sana wa shukurani. Tunashukuru sana Wanakagera, na mimi nawashukuru sana Wanakagera. Mungu azidi kuwalinda, Mungu awazidishie baraka, Mungu azidi kuwaongoza, Mungu awajalie mali nyingi zilizo halali, Mungu awajalie wake wema, Mungu awajalie waume wema, Mungu awajalie kizazi chema, Mungu awajalie mazao ya kutosha, Mungu awajalie furaha katika familia zenu, Mungu awaepushe na maradhi yote na kila shida, na kila gumu kwenu alifanye jepesi.